Yes, mambo vipi? Ni presenter Vendy. Leo makala leo niko na mgeni studio, bila kupoteza wakati ni mgeni ambaye amevuma katika mitandao TikTok na mitandao Facebook na pale YouTube kidogo. Kwa hivyo basi niko wanasema niko na nini? Niko na furaha kuwa na siku ya leo. Atajaweza kujiintroduce mwenyewe. Mambo vipi?
Ah, fresh sana bro. Hali namna gani wewe?
Hali fiti sana.
Ah, mi presenter Keverenge.
Kiverenge Kiverenge.
Naitwa presenter Olive Keverenge. Ah, mpenzi wa soka vile vile.
Mpenzi wa soka.
Vile vile jamaa TikTok influencer.
TikTok influencer, mimi nakujulia TikTok.
Maragoli, Kimaragoli tunakijua.
Maragoli.
Mtu akikuuliza Ovendi unasema Mbegaraha.
Mbegara. Unajua kwa Maragoli ama nikamarika na najita Idaywa Isu, ukiona nani Wingadi Iguruguru.
Naam. Isu.
Wewe unajiita nani ingine?
Ah, mimi tu ukiita Keverenge jina la wazee sina shida. Ukiita Keverenge jina la wazee sina tashwishi na wewe.
Kiverenge, nimekuona juzi ikiwa mechi FC Leopard ikiweza kunywa chupa nne za Tusker.
Naam. Ah, ni furaha unajua FC Leopard baada ya kupotea potea tulipokuwa chini ya usimamizi wa Trucha, sasa hivi angalau FC Leopard chini ya Fred Ambani tumejitafuta tumejipata. Kuna kijana mdogo anaitwa Kelly. Nafikiri yule kijana angezaliwa Brazil angeitwa Kelinho, angezaliwa Uingereza angeitwa Kelish, angezaliwa Serbia angeitwa Kelesic. Lakini kijana amezaliwa kwenye ardhi takatifu ya Kenya anaitwa Kelly Madada. Anaipa washabiki wa FC Leopard furaha. Jana umeona amepiga assist mbili. FC Leopard magoli 4, Tusker goli 1. Raha tunaipata jamaa.
Kwa hivyo FC Leopard unaona ikimaliza nambari ngapi msimu huu?
AFC Leopard wapo wataendelea na venye walivyocheza mechi tatu zilizopita kutokea Police hadi Kakamega Homeboyz hadi mechi ya jana dhidi ya Tusker. Naona FC Leopard angalau msimu huu wataonekana kuwa watu ambao wanapigania ligi, manake wapinzani wao ambao wamekuwa kidominate sana ligi hii waite Gor Mahia wanaonekana msimu huu kutokuwa katika fomu yao ya kawaida. Kwa hivyo naionea FC Leopard msimu huu tutamaliza nafasi nzuri.
Tukivuka unatoka kaunti ya Vihiga.
Naam.
Mbona kuisupport Luanda Villas kulikuwa na Vihiga United?
Unajua Luanda Villa ni klabu ambayo imeanza. Hauwezi jifanya hypocrite eh? Luanda Villa ni klabu ambayo imeanza juzi. Imetupata tukiwa kwenye industry ya kushabikia mpira. Kwa hivyo tulianza na FC Leopard. Luanda Villa bado ni yetu, tunaipenda. Kwa hivyo support yoyote ambayo wanataka tunaweza wapa. Lakini kiushabiki, kimapenzi tumeipa FC Leopard.
Vihiga United, na hii timu inaitwa Vihiga United ilienda wapi?
Vihiga United nafikiri baada ya kujiita Mulembe United mambo yakakosa kwenda vizuri, wakarudi kukakuwa na financial cost, unakumbuka ilikuweko chini ya usimamizi wa kaunti ya Vihiga. Gavana Moses Akaranga alipoondoka ikaonekana gavana wa sasa ni kama athamini soka vile. Tukaona Vihiga United ikaenda ikaporomoka. Kwa sasa hivi hatuioni Vihiga United ya miaka zile.
Mbona unasema ati fedha kwa sababu ya fedha? Na ni timu ya kaunti. Kaunti iko na pesa kutoka serikali kuu.
Sasa unajua kuna miundo msingi. Kuna mtu anapenda mpira na kuna mtu hapendi mpira. Kwa hivyo hauwezi mweka pale kiongozi, inaweza kuwa ni timu ya county. Lakini ukienda kuangalia unapata kumbe wana struggle kupata zile pesa. Unapata county inawaambia hatuna mshahara. Unaona kama wafanyikazi wa county labda mara nyingine serikali ya kitaifa inakosa kuleta fedha kwenye county. Kwa hivyo unapata vitu vimelemaa kwenye county. Kwa hivyo unajua kuna vitu vya msingi ambavyo county hafai ishughulikie. Kwa hivyo inaona kuliko tushughulikie klabu, wacha tushughulikie vitu vya msingi vya klabu. Kwa hivyo nafikiri Vihiga United vile vile kuondoka kwa coach Manoa kuliathiri sana kikosi cha Vihiga United.
Kama tungali Vihiga kuna viwanja vingapi vya mpira ambavyo viko standard?
Vihiga United kwa sasa hivi hatuna viwanja.
Vihiga County.
Hatuna. Vihiga County hakuna kiwanja standard. Kuna kiwanja iko Hamisi. Kuna kiwanja iko Hamisi walisema wanatengeleza ifike standard. Kuanzia hapo hajafika. Kuna Kidundu Stadium ameanzisha gavana mtangulizi wa Vihiga Moses Akaranga. Hadi sasa kiwanja bado ni kiwanja tope. Hakuna mpira unacheza kule. Achia mbali Vihiga Queens wanaenda kucheza Kisumu Moi Stadium kama uwanja wa nyumbani. Vihiga Star, Vihiga kwa sasa hivi hatuna kiwanja cha hadhi ambacho tunaweza sema kinaweza hata andaa mechi ya NSL.
Tukizungumzia tu kaunti ya Vihiga au Vihiga Queens, kuna msimu wameshinda ligi wakapea fedha ambazo si za kupea mchezaji.
Naam. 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 Naam.
Je, mbona mchezaji kama watoto wa kike wameinua kaunti mzima, lakini unapata malipo baada ya wanasemanga all season ni ya duni sana.
Naam. Naam.
Je, unaona kwamba vitu kama hivi vinaua soka ya mashinani?
Ndio nilikwambia serikali tulionayo katika kaunti ya Vihiga haithamini mpira wa soka sasa hivi. Wangekuwa watu wanathamini mpira wa soka sasa hivi, angalau hata wangesema ndio hawa ni wachezaji wanachezea klabu ya kaunti. Wacheni tu wape wachezaji kandarasi, waonekane kama wafanyikazi wa kaunti lakini wachezaji. Tunajua sheria labda za mpira haziwezi, lakini ingekuwa vile nafikiri kaunti ya Vihiga sasa hivi soka tungekuwa mbele sana.
Vipi ujumbe?
Kwa gavana na idara ya spoti.
Idara ya sport mimi mwanzo nimtengeleze kiwanja. Nimtengeleze viwanja kaunti ya Vihiga. Mkiwa na viwanja katika kaunti ya Vihiga siwadanganyi. Vipaji viko kaunti ya Vihiga vingi. Tumeona akina Martin Mbalambala wakitoka kule. Vipaji vizuri vizuri ambavyo viko kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo kwa kwanza tutengeleze viwanja. Cha pili tuwekeze sana kwenye mpira. Tuwekeze sana kwenye michezo. Tuseme tu huu ni mchezo wa kufurahisha macho. Labda kuna mtu pale anachimba riziki kutoka kwa ule mpira.
Ndio, ndio.
Naam.
Tukivuka EPL.
Naam, EPL.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Chelsea.
Chelsea.
Kipenzi cha Enzo Maresca.
Chelsea wamesuasua juzi juzi hapa.
Chelsea tulijitafuta lakini sasa hivi tumejipata. Unaona tumeanza kunenepa. Raha tunaipata. Raha tunaipata.
Lakini raha siku mbili.
Si siku mbili. Umeona mechi. Unbeaten Novemba yote. Hatujashindwa mechi yote Novemba. Kwa hivyo sidhani kama raha ni ya siku mbili.
Kidogo tuzungumzie ligi ya EPL kufikia sasa. Kuna hapo kuna Liverpool, kuna Arsenal, kuna Chelsea. Manchester United wako huko nyuma. Unajua videographer wangu ni mtu wa Manchester United. Kuzungumzia sasa hii ligi unaona vipi? Manchester City wanasuasua. Karibu game tano ukipoteza mfululizo. Wameshinda ingine juzi hapa. Je, unaona kwamba wakati wa Manchester United umekwisha kwa EPL, timu zingine zishinde?
Nafikiri Pep Guardiola ni mkufunzi ambaye anatumia maarifa sana katika ukufunzi wake. Manchester City mwanzo mwanzo wa msimu ulisikia yule captain wao Rodrigo akisema kwamba wachezaji wataenda mgomo baridi kutokana na kuwa na mechi mingi. Kwa hivyo sasa hivi matokeo ya Manchester City hatujui kama ni matokeo duni ambayo wachezaji wanalete au hatujui kama wachezaji wako kwenye ule mgomo duni, mgomo baridi ambao walikuwa wametishia kuenda, manake walisema kwamba kuna mechi mingi ambazo wangetaka sana. Kuna saizi kuna Club World Cup, kuna Champions League, kuna FA, kuna Carling Cup, kuna ligi. Kwa hivyo walisema kuna mechi mingi. Kwa hivyo Manchester City sasa hivi nadhani Pep Guardiola kuongeza kandarasi hapo alijipeana. Angalau angeacha huu msimu uisha aondoke, lakini kuongeza kandarasi hadi mwaka 2027, bingwa kajipeana.
Atanyofuliwa kwenda.
Atanyofuliwa kwenda.
Tukizungumzia timu ya hii ya Liverpool ambao sasa tunaona kwamba kidedea mchezo wao.
Liverpool nafikiri kama si Mo Salah, unajua Mo Salah sasa hivi ako kwenye ubora wake na mashabiki wa Liverpool wanapata hivi sasa raha kupitia miguu ya Mo Salah. Nadhani Mo Salah anajua kwamba alisema nataka kumaliza huu msimu, manake ni msimu wako wa mwisho. Bado klabu haijazungumza iwapo
Kidedea mchezo wao.
Liverpool nafikiri kama si Mo Salah, unajua Mo Salah sasa hivi ako kwenye ubora wake na mashabiki wa Liverpool wanapata hivi sasa raha kupitia miguu ya Mo Salah. Nadhani Mo Salah anajua kwamba alisema nataka kumaliza huu msimu, manake ni msimu wako wa mwisho. Bado klabu haijazungumza iwapo atamuongeza kandarasi au sio. Kwa hivyo alisema I want to be on the fire this my last season at Anfield. So nafikiri Mo Salah anafanya hivyo angalau kwamba unajua ukijua kandarasi yako inaisha mahali kama wewe mfanyikazi kwa mfano, lazima uongeze bidii. Unajua mdosi akiona jamaa anafanya bidii anaweza sema Kaka kidogo.
Kaka kidogo.
Kwa hivyo nafikiri Mo Salah ubora wake akiwa kwenye akili yake kwamba angalau mabosi wa Liverpool watamtafuta na watamuongeza kandarasi. Kwa hivyo Liverpool wako pale, nadhani mkufunzi Arne Slot na pia anaendeleza pale alipo.
Tukivuka tu kwa timu yako Arsenal, timu kubwa umevaa jezi yake. Matumaini hapo si ligi.
Pole. Unajua ile ni kampuni ya next season.
Mimi ndugu yangu.
Yeah, Hapana, ile ni kampuni ya next season tunaijua.
Unajua interview inaisha sana.
Unajua Arsenal kitu kimoja naweza kuambia. Arsenal ni timu ambayo imejitengeleza, iko vizuri. Kinachoiponza Arsenal ni kwamba zile mechi ambazo wanahitaji pointi wanazipoteza. Iangalie msimu jana Fulham, Aston Villa wamewanyima pointi ambazo tungeona Arsenal ikichukua ligi. Kwa hivyo Arsenal mechi ngumu wanazichukulia kwa maana ni sawa, lakini ikifika kwa mechi ambazo labda ni za muhimu kwa klabu, wanaonekana kucheza kwa yani madaha fulani kwamba unapata mwisho wa siku wanapoteza ile mechi na mwisho wa msimu unapata zile point 2 au ile point 1 au ile point 3 walizoipoteza katika ile mechi waliocheza, inabaki inawaponza sana. Kwa hivyo Arsenal ni wamakinike kila mechi. Wasio watu wa kuangalia kwamba tunataka tucheze na timu kubwa, tuionyeshe dunia kwamba sisi tunajua boli au tuionyeshe dunia kwamba sisi ni wanoma. Nafikiri wamakinike katika kila mechi, basi Arsenal tunaweza ona msimu huu au msimu kesho kama wasemavyo the next season.
Lakini msimu utaweza msimu bado bana.
Msimu huu pole ndugu kakangu. Msimu huu Arsenal hawapo.
Maombi yako yashindwe.
Hawapo jamani.
Tukifunga funga timu ya Nottingham Forest.
Naam.
Timu ambayo inachapa watu mabao.
Unajua Nottingham Forest, mimi nashukuru wasimamizi wa klabu. Unajua Nottingham Forest wakati wanaingia kwenye ligi wananunua wachezaji 22. Hizo ni timu mbili. Alafu wanamtafuta mkufunzi anaitwa nani? Nuno Espirito ama anaitwa nani yule jamaa?
Kutokea Wolves, tunajua jamaa na historia yake akiwa Wolves, timu kubwa haimpigi. Kwa hivyo kuleta ule jamaa na kisha kuwanunua wachezaji kama akina Hudson Odoi, Elanga, nafikiri kuliongeza na tija fulani katika klabu. Kwa hivyo nadhani Nottingham Forest ni klabu ambayo inaleta tu ushindani. Haiwezi shinda ligi. Ile ni klabu ambayo unasikia ni it is there to distract. Kwamba wako tu pale kuharibia wengine.
Watu wa kuharibia watu.
Ni kuona tu pale kuharibia.
Hao ni kama ma ex.
Bas, hivyo tu. Hapana jamani. Unajua yule Mr. Speaker, you withdraw that statement. Unajua wale ni timu tu ya kuharibia. Kwa hiyo nadhani Nottingham Forest kwa sasa hivi ni timu bora.
Acha Manchester, unajua Manchester United. My videographer, you can feel what you want to feel. Manchester United unaonaje? Wapata kuleta kocha mpya.
Nafikiri shida Manchester United sio kocha, shida ya Manchester United sio wachezaji, shida ya Manchester United ni wasimamizi. Tangia Ineos achukue asilimia 25, the Glazers family wako pale. Unajua kilabu ikiwa na zaidi ya watu ambao wana wadhamini au tuseme watu ambao wanachukua shares za klabu wa zaidi ya watu wawili, kufikia decision inakuanga ngumu. Unajua klabu ikiwa angalau na mtu mmoja anaamua decision, anasema yule mchezaji simtaki aende, hivyo ndio inakuwa. Kwa hivyo nafikiri Manchester United ni wale watu wasikizane. Ineos wasikizane na Glazers family, manake wanafika mahali huyu anasema hili, huyu anasema hili. Ikifika pale wanatofautiana, unapata kwamba wachezaji pia nao wanabaki kwa ile limbo. Hawajui tumfuate nani, tufuate the Glazers ama tufuate the Ineos. Kwa hivyo nadhani wale jamaa wakishikana pale juu wawili wakuwe na ile tunaita nani, ile tunaita ushirikiano au kongamano mzuri, nitaiona United ambayo tumeizoea kina Alex Ferguson. Naam.
Sasa shukrani sana kwa kuweza kuitikia mahojiano.
Nimeshukuru. Nimeshukuru.
Na mimi hapa Presenter Vendy.
Naam.
Kwa hivyo basi watu wakitaka kupata mtandao kupata kama nani?
Mimi mtandao wangu wa TikTok ni Presenter Olive Keverenge, mtandao wangu wa Instagram ni Presenter Olive Keverenge. Pia mtandao wa X, Ni Presenter Olive Keverenge, Facebook ni Presenter Olive Keverenge.
X. Hiyo ni X, si X ambaye X wake.
Sio X, ile ya nani? Sio X ile unajua.
Shukran. Mimi kwa mitandao pale TikTok ni Presenter Vendy, pale kwenye YouTube Presenter Vendy, kila mahali ni Presenter Vendy. Ukifika pale kwenye YouTube channel yangu unaweza kusubscribe, like and share na kuletea makala mbalimbali. Ile imekuwa ni Jungu la Spoti na mgeni wa siku leo alikuwa ni Oliver Keverenge.
Naam, nashukuru.
Yeah. Ukitaka picha nzuri kuna King Mall ya ambaye ni director wangu pale, anafanya kazi nzuri hapo, event coverage, kila kitu. Ukiwa na birthday, ukiwa na sherehe yako, basi pale kwenye Instagram ako pale, unaweza kumcontact na kwa bei nafuu unapata picha zaidi ya picha. Bye bye, tukutane wakati mwingine.